Yes, brother, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tukiwa kwenye furaha tele. Hii ndio maana halisi ya Simba Day, lazima watu wajae na kununua tiketi pasipo kulazimishwa na wala kuuza tiketi kwa mafungu. Hii ndio maana halisi ya uongozi wa Simba ambao unasema ukweli siku zote. Ukikosa ubingwa utaambiwa ukweli, ukichukua ubingwa utaambiwa ukweli. Na ndio maana wana Simba muda wote tuko na furaha.
Bwana, unakuita nani wewe?
Mimi naitwa shabiki la Kafu, mjukuu wa tajiri Mohamed Dewji. Ukimwona Mohamed Dewji pembeni, jua mjukuu wake nipo. Nimetumwa na Kafu kuhakikisha Simba inasimama kwenye mstari, na ndio maana msimu uliopita imecheza fainali. Sisi kama mashabiki wa Simba.
Bwana, leo ni kilele cha wekundu wa Msimbazi na taarifa kwamba uwanja sasa hivi uko full house. Hii ni kawaida kwamba ambapo wanavyosema kule nje Simba kujaza uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Nataka tuzungumzie kwenye issue nzima ya kikosi. Nani anakukosha zaidi katika sajili mpya ambazo zimefika Simba?
Usajili mpya ambao unanikosha mimi nitaweza nikasema Babla Gonzalez na Clatous Magori, kwa sababu ni mafia ya usajili. Unajua kitu kimoja, unapozungumzia usajili wa uwanjani lazima uwazungumzie na watu ambao wanakwenda kuandaa usajili. Kwa nini nimewataja hawa kama usajili bora? Mwanzoni tulisema mwenyekiti wa uwekezaji, rais wa uwekezaji, rais wa heshima Mohamed Dewji, tubadilishie bodi. Bahati nzuri katusikia, na ile haitwi bodi ya mwekezaji rasmi, inaitwa bodi ya mafia. Watu wataanza kulia, na ndio maana mimi nimetoa credit pale. Ninaamini mambo yote ambayo tulikuwa tunalia kuhusu mwanzo wa msimu na mwisho wa msimu uliopita kuhusu viongozi pale, msimu huu anakwenda kuisha, yanatamatika. Ni maana yake tunaenda kupata jambo bora zaidi. Lakini pia kuzungumzia uwanjani, mimi naamini wachezaji wote waliosajiliwa msimu huu kwa ajili ya kuitumikia Simba. Kwa hiyo wote wako bora kwa ajili ya kuhakikisha wana Simba tunapata furaha, na ndio maana tumesajili MB. Unamfahamu MB? Yaani tumesajili MB, maana yake kwamba tunataka tuhakikishe Tanzania, mtu unapotaka kudownload kitu bila kwenda Simba Sports uweze kudownload. Mohamed Bajaber, mwindi wa kwanza kucheza mpira na kukanyaga katika ardhi ya Tanzania, lazima uogope. Na ndio maana tumemwambia waambie kwamba ani haupo haupo, ili tarehe 16 hiyo kama surprise, na hiyo ndio atawafunga hata msimu huu atamaliza na goli 50.
Bwana, benchi la ufundi una imani nalo?
Benchi la ufundi tuna imani nalo. Sawa kwanza baada ya kupatikana Manchester United, sawa pili anapatikana Tanzania ambaye ni Fadlu Davids, kazaliwa South Africa, sasa hivi anaitumikia Simba Sports Club. Maana yake kwa nini tumemuita saa? Tumekaa ndani ya miaka 7 mzima tumekosa kufika hata fainali ya CAF Federation Cup, lakini yeye kaja ndani ya msimu mmoja tukiwa tunajenga timu tumefika fainali. Kwa heshima niliyokuwa nayo na ujuzi niliyokuwa nao, kwa kukubaliana na babu tajiri Mohamed Dewji, nimepewa heshima ya kumveta cheo sasa. Kwa hiyo kuanzia leo aitwe Fadlu Davids, lazima uanzie na Sir Fadlu Davids, ndio heshima yake hiyo, akisaidiwa na msaidizi wake wa
Okay. Bwana, jezi nyekundu zimeisha madukani.
Yaani ukisusu swala la jezi hapo lazima Jeruti akapate pongezi. Kwa nini akapate pongezi? Sisi tumetoa jezi, wenzetu wameenda kutoa batiti kutoka Kongo.
Ah bwana.
Walianza kutoa wao, lakini jezi zimedoda madukani sasa hizi. Kuna wao kutoka Kigoma wameajiriwa sio 200,000 kwa ajili ya kuuza jezi. Jezi zile sasa hizi unakopa ukiwa na shilingi 500, ukienda kwa mua, ukienda dukani unaonesha, ukienda Jangwani ukienda na chura. Kwa sababu juzi hapa tumesikia wamepiga hesabu ya tathmini yao kwamba klabu yao ina thamani ya bilioni 100. Waandishi nimekuta mnajiuliza sana kwa nini why bilioni 100. Timu pekee ambayo inamiliki mifugo Afrika ni Yanga Afrika. Timu pekee ambayo inamiliki mifugo Afrika ni Yanga Afrika.
Mifugo gani hiyo kaka?
Vyura wanalia Jangwani. Ukienda kwenye nyumba ya mtu utakuta kuku, utakuta ng'ombe, ukienda maskani ya Yanga utakuta vyura. Kwa nini ushangae? Maana yake wanamiliki mifugo katika jumuisho yao, na ndio maana wakapata bilioni ngapi? Bilioni 100. Kwa hiyo msione ajabu na wala msishangae. Lakini pia jezi zao kudoda sio swala la ajabu. Tuliwaambia watoto wanatoa vitenge, lakini pia mikataba yao ya jezi fake, lazima jezi zitatoka ambazo hazifai. Ukija kuangalia mwenyewe kwa undani, Simba ndio klabu pekee ambayo inapokea mkataba mnono wa jezi kuliko vilabu vyote barani Afrika. Kwa nini jezi zisiwahi kuisha mapema? Lazima itawahi kuisha kutokana na ubora wake wa jezi.
Wanasema kwamba jezi zao mpaka uchangie damu ndio unapewa.
Sio changie damu tu. Ukiskani kwenye jezi yao, kwenye ile kipande cha ndala, utakuta kichwa cha Ahmed Ally pamoja na Jonathan Sowah. Na tarehe 16 iko kichwa cha Jonathan Sowah. Kichwa cha Jonathan Sowah tarehe 16. Ukifika tu tarehe 16 uwanjani hapa, utamwona Jonathan Sowah akimkabidhi kichwa chake baba yake wa hiari. Nafikiri nikitumia baba yake wa hiari ndio kwa mnanielewa, au baba yake mlezi. Ahmed Ally kichwa chake atakuwa na akabidhi wanahabari wa klabu ya Yanga. Kwa maana yake ni nini? Kwamba tunaamini kilichokuwa bora na ndio maana msimu huu. Lakini pia ukizungumzia wao jezi zao na sisi ni kutukosea adabu. Wao wanavaa rangi ya majani, tunavaa rangi ya damu. Lazima damu, kila mwanadamu anayo uwezo kupata ubora wa damu. Kwa hiyo sisi tuna damu bora, ndio maana kila mmoja anayo.
Tumaliza neno lako la mwisho kutoka kwa wekundu wa Msimbazi.
Neno langu la mwisho, vilio vyetu vimetiki, haya mengine yaliyobakia tukutane Januari.
Shukrani sana.
Kilio chetu kimetiki, bakia tukutane Januari. Nafikiri watu waliosoma Cuba wamenielewa maana yangu ni nini. Asante sana.
Unasema? Unga nao hataki. Usiwaze. Oa.